Personally, I understand, of course, you know. I love you so much.
We guys, hii nayo ni mbaya. Aki ya Mungu guys, hii nayo ni mbaya. Hii nayo si mzuri. We, aki guys, hii si poa. Nani amesikia vile huyu mama mwenye amefanya, huyu alleged mom wa Bahati ametokelezea juzi? Vile amefanya, vile ameweza kufanya. Hey, vile ameweza kuongea. Nani amesikia? He. We, aki hii nayo si poa. Wallahi hii nayo sitaki kuda, hii nayo si poa guys. Hii hapa nayo it is not good. We. Anyway guys, welcome back to the channel. This is VIVY Files. We are here for today we are talking about Bahati alleged mom, Bahati mwenyewe and Diana B. So guys, kumekuwa na hii story kutokelezea mama Bahati hapa. Juzi si mlikuwa mkiona hii story, hata haijakaa sana, si like 2 days. Imekaa tu 2 days. Sasa huyu mama after kuja kwa mitandao kusema hiyo story yote anataka Bahati ni mtoto wake, guys mliona. In case you don't know what I'm talking about, I'm going to put some ka 15-second clip here so that you guys you understand. You understand what we are talking about. Because I know some of you, you don't understand. Some of you just came in today. Some of you came in yesterday. And if you haven't watched my previous video, kindly watch my previous video so that you understand what I'm talking about. And today, in today's video, we are going to put the evidence and everything at the end of the video. So we stick around, watch the video. I'm going to keep this to put the clip step by step as we go. So tukiendelea mbele, kuna mama ametokelezea, akakuwa na mistake na kukakuwa na a lot of things kukasemekana. Bahati pia akatokelezea pale akajiongea. Bahati akasema mimi I'm in shock. Hata mwenyewe vile Bahati aliongea by the way, alisema mimi I'm in shock, hata sijaamini my mom died years back. Aliongea a lot of things by the way kuhusu that nini, kuhusu that woman, yeah. But hata tena after kuongea, after ku release that clip, tena akarudi tena akatupa clip nyingine ya kusema ni tutaenda kufanya DNA. So wakaenda kufanya DNA part 1, DNA ya kwanza ikatokelezea, so walifanya DNA after DNA kutokelezea hiyo ya kwanza, wakaona hapana, wakaona hii haiwezi kuwa ni ukweli. So wakaweka tena DNA tena part 2. Una understand? Walifanya DNA ya kwanza, DNA ya kwanza na DNA ya pili. Sasa hiyo kwa process ya DNA ya pili. Ehe, tukiendelea mbele. Sasa ukiwa kwa process ya DNA ya pili, huyu mama na yeye ameona mambo isiwe nini. Mama akasema afanye nini? Anataka kuishi na kina Bahati. Sasa anaanza kama kudemand kama kukaa na kina Bahati. Sijui alishika, anataka sasa ni kama kudemand, mimi wewe ni mama yangu, wewe ni mtoto wangu, lazima nikae na wewe. So me I feel like this lady amekuja kama kudiscriminate. Please don't judge my opinion. This is my thinking and you will give me your thinking. Kila mtu akona thinking yake, your thinking. Akona thinking yake. Yes. So for me I feel like this lady amekuja kunini, amekuja kama kutaka kutoa pesa kwa Bahati ama cause how can someone ana insist anataka akae na wewe, alafu ukikataa akae na nyinyi, ati anasema ati anataka kwenda ati police station kusema ati Bahati mtoto wake na anamkataa. Huh? I was like, huh? Yo, si uongo guys, imagine that lady is claiming that Bahati ati I want to live with you guys. So venye mmekataa kukaa na mimi mniweke hapo kwenu tukingojea DNA. Sasa ati amenini? Sasa ati anataka kwenda ati kuwapeleka police station, ati kwenda kwa court. I'm like, yo. Kwa hivyo this lady amekuja na intention ya kukaa na kina Bahati and how can someone invite somebody just from nowhere na kwa nyumba yake na hujui mtu amekuja tu ameappear tu pa na umemwingiza kwa nyumba yako? So unaona that thing is not adding up. Si ndio guys? Hebu wewe niambie hapo chini. Wewe utanikaribisha kwa nyumba yako umeona leo leo. Okay, kitambo kulikuwa nakaribisha watu kwa manyumba za watu kitambo. And saizi hakuna mtu ananiambia watu people are so wicked. Acha niseme hivyo. People are so wicked outside here. People are so wicked. Hakuna mtu anakuja tu amekuja tu kwa kamera akasema mimi mama yako nini alafu mkaribishe kwa nyumba. So vile amekataa, venye amekataa kupeleka hiyo story hiyo, venye wamekataa kumpeleka kumkaribisha kwa nyumba, wamemrentia nyumba around ndio akae hapo akingojea mambo ile. Si guys niliwaambia story venye kumeenda, kila kitu venye inaenda. So Ako saizi around, but ana claim anataka kuwapeleka police station sababu Bahati amefanya nini, ati anafeel kama Bahati anamkataa na yeye ni mama yake. It is very wrong. Hiyo si mzuri. I know some of you will judge me, but please don't judge me. That's me, that's me. Kila mtu ako na opinion yake, cause hakuna vile utakaribisha mtu kwa nyumba yako na umjui. Hiyo nayo ni ukweli. Tukiendelea mbele, Diana pia alikuwa amekataa asikuja kwa nyumba. Yes. Tukiendelea mbele, Bahati amesema kesho ndo wata announce hizo nini za DNA. So stick around and tungoje tuone ni nini ita happen next. Si ndio? Nyinyi kama watu wangu wa kunisupport na watu tunafuatilia hii story. Tukue tu stick tu around, tungoje tuone ni nini ita happen next. And tumeona watu wengi wamejitokelezea pale wakisema Diana anafaa kuchukua mama akae na yeye, Diana sijui afanye nini. Mbona vitu mingi sana zikisema sema. And mimi I just love the way Diana anafikiria. Hata kama anasema Diana ni mbati ako na wivu, but mimi siwezi sema kama Diana ako na wivu ama nini ati ako na roho mbaya. Juu mimi sijai meet Diana personally. Sasa ukisema ati mtu ako na roho mbaya juu anataka kukaribisha mtu kwa nyumba yake, see, it is very wrong. It is very wrong. Hata kama ni wewe, hiyo kitu hauwezi. I saw some clips watu wakisema ati huyu mama anafanana na Heaven, mara sijui anafanana sijui na nani, na huyu mtoto mdogo anaitwa nani, Malaika, ati anafanana na Malaika, ati hata weusi. You guys, mko na mambo, mko na a lot. But all in all, sisi as team Bahati ama as team Bahati, tuna nini? Team Diana ama team Bahati, we are praying for them. At least nini tokelezee vizuri. Nitoaje? DNA tokelezee. Ndio hii mambo itulie. Kwa sababu ukiendelea hivi tunaona mambo itakuwa si mzuri. At least ndio mambo itulie, hiyo DNA ifanywe tu haraka iwezekanavyo, mambo iende vizuri, kila kitu iende vizuri venye inastahili iende. At least hii mambo iishe. Cause mi naona, mi I feel like hata saizi unaona Bahati, saizi Bahati ako kwa stress. Anafikiria mambo mingi sana kwa kichwa yake. Hata I'm very sure saizi hata hawezi concentrate hata kwa job. Hawezi concentrate juu ya nini? Juu ya hii mambo. Hii mambo unajua imekuja ikampiga. Juu hakuna unazika mama yako years back, then mtu akuja pia akue mama yako tena kidogo kidogo akienda kupeleka police station. It is very bad. It is very bad. Yeah, so let's pray for them. At least mambo iende vizuri. Huyu mama kama ni muongo, kama ni ukweli, Bahati achukue mama yake akae na yeye. Kama ni uongo, Bahati huyu mama arudi kwake, lakini at least wasimwache bure juu ni mama mzee, ni mama mkubwa, si mzee sana lakini ni mama. At least wasimwache bure, wampe hata kama ni kitu kama hicho, hata kama wampe hata kama ni 100K ama 50K, aanze hata kama ni ka business maybe, waelewe tu ni business alikuwa akitaka. But all in all, sisi we are praying for positive results. At least positive results ikuje, tuone venye kwenye mambo itaenda. Because hii kitu kama hii hata mimi hata mimi ilinishtua sana. Hata sasa naongea lakini hii kitu bado inanishtua sana mpaka saa hii. Cause ni ngumu sana juu imagine wewe umejilea peke yako kama kichokora. Kidogo kidogo ume struggle yako yote, then mtu anaappear kwa kamera ati mama yako. Yaani ni stress sana guys, ni stress.